Historia ya nchi ya Nepal. Nepal ni nchi ya Asia Kusini iliyoko kwenye milima ya Himalaya na inayopakana na Uhindi na China. Jina rasmi ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Shirikisho la Nepal. Mlima Everest ambao ni mlima mrefu kuliko kote duniani unapatikana huko Nepal. Mji mkuu unafahamika kama Kathmandu. Jiografia na hali ya hewa. Nepal ina umbo la mstatili ulioambatanishwa na umbo la pembe tatu. Ina urefu wa kilomita takribani 800 na upana wa kilomita 200. Maeneo ya kijiografia Nepal yanayojulikana sana ni Himal, Pahad na Terai. Himal ni eneo lenye milima, Terai ni pahali palipo chini na Pahad ni milima isiyo na theluji. Kwa kawaida nchi ya Nepal huwa na mvua ya kutosha, japo kuna baridi nyingi za kipupwe. Misitu ya nchi hii imekuwa ikififia kutokana na ukataji holela wa miti. Historia ya Nepal. Vyombo vya watu waliokuwa wakiishi katika zama za mawe vilipatikana katika bonde la Kathmandu, kuonesha kwamba kumekuwa na watu waliokuwa wakiishi katika eneo hili la Himalaya kwa muda wa zaidi ya miaka 11,000. Maandishi makongwe yaonesha kwamba Nepal ilikuwepo hata kabla ya miaka 30 kabla ujio wa Yesu Kristo. Viongozi wa kwanza nchini Nepal walikuwa ni Wanakirati. Historia ya Nepal yaonesha kwamba kulikuwa na kadri ya himaya 30 za Wanakirati waliongoza nchi hii. Kisiasa, Nepal iko katika kipindi cha mageuzi. Hadi mwaka wa 2006 mfalme alitawala peke yake baada ya kuvunja bunge. Mwaka huo alilazimishwa kurudisha bunge, nalo lilitangaza kwamba mfalme hana mamlaka tena, likamteua mkuu wa nchi kwa muda. Tena kwamba bunge jipya litakalochaguliwa mnamo Juni mwaka wa 2007 litaamua juu ya katiba mpya. Tangu 28 Mei mwaka wa 2008 wananchi waliamua kumaliza ufalme. Nepal ikatangazwa kuwa jamhuri inayofuata demokrasia na kuwa na muundo wa shirikisho. Katiba mpya ilipitishwa mnamo mwaka wa 2015. Watu wa Nepal wenyeji wametokana na wahamiaji waliotokea India, Tibeti, Uchina na Myanmar. Hata lugha zinazotumika ni lugha za jamii nne tofauti. Asilimia 44.6 wanaongea Kinepal ambacho ndicho lugha rasmi. Hicho ni mojawapo wa lugha za Kihindi Kiulaya. Wakazi wengine asilimia 81.3 hufuata dini ya Uhindu. Ubuza una asilimia 9 ya wakazi, ukifuatwa na Waislamu asilimia 4.4, Ukirati asilimia 3.1, Ukristo asilimia 1.4 na dini za jadi ni asilimia 0.4. Utalii ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Nepal. Nchi hii hupendwa na watalii wanaopenda kuzuru na kuikwea milima yake kama milima Everest na milima Himal na Pahad. Mengine yanayowapendeza watalii ni kuwatazama ndege wa nchi hii na kupaa juu angani kwa kutumia baluni zilizo na hewa iliyopashwa moto. Watalii pia hupenda kuzuru nchi hii kwa sababu ya dini ya Kibuza ambayo imejikita mizizi. Chakula cha Wanepal ni dal bati. Dali ni mchuzi uliowekwa maharage, nayo bati ni mchele. Wanepali pia hupenda kula mboga zinazoitwa tarkar zilizowekwa viungo kwa jina la chutin. Hiyo ndiyo nchi ya Nepal, nchi ya milima mirefu.